Ona Nabi amempa homework au tunasema amempa majukumu bwana Morrison ambaye ana mechi tatu kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara amefungiwa. Amempa majukumu atakamuone Morrison ambaye kama alicheza na wale Kaizer Chiefs kule kwenye hapo kwa upande wa pili Simba. Unadhani mechi hii inaweza kweli kubebwa na Morrison?
Hii mechi siwezi kusema inabebwa na Morrison sababu wachezaji wanaocheza ni wachezaji 11. Sisi kila mchezaji wa Yanga kwa sisi tunamtegemea. Na yeye anajua kitu gani ambacho Yanga wanataka. Kutokana na misimu iliyopita, msimu mmoja uliopita nyuma tumefanya vibaya kwenye klabu bingwa, tumetoka mapema. Safari hii tunataka kuhakikisha kila mchezaji jasho linamtoka kwa ajili ya timu yake, na kila mchezaji jasho linamtoka kwa ajili ya kuvuka hii hatua na kuingia hatua ya makundi. Kwa sababu sio Morrison pekee yake ambaye anacheza. Wachezaji wote ukianzia Aziz Ki, ukianzia Mayele, ukianzia sijui Shabani Juma, ukianzia Kibwana Shomari, ukianzia Dickson Job, kapteni Mwamnyeto, Diarra mwenyewe golikipa. Yaani wachezaji wote asilimia kubwa wanatakiwa wajitoe kwa ajili ya timu, na ndivyo wanavyofanya. Wanajitoa kwa ajili ya timu yao, wanajitoa kwa ajili ya mashabiki. Kitu gani ambacho mashabiki wanahitaji ndicho wachezaji ambacho wanaturudia sisi mashabiki.
Ni kweli kilichoonekana kwenye mechi yako ya mwisho ambayo umecheza raundi ya 5 kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, ilionekana kama timu imecheza chini ya kiwango. Ni kweli timu ilizuga kufanya vile kwa ajili ya mashushushu ambao wameshafika hapa kwa ajili ya kuangalia mchezo wenu, mashushushu wa Al Hilal, ili kuwapoteza maboya?
Siwezi kusema hivyo kwamba timu imecheza chini ya kiwango. Kwani kipindi cha kwanza mechi na end of time ball position ngapi kama unakumbuka? 80 na ngapi? 85 kwa 12. Chini ya kiwango hiyo.
Lakini timu inatoka bila goli kipindi cha kwanza bado.
Sio tatizo hilo. Kama nafasi zinapatikana zinakosa kosa basi hatukupangiwa tupate dakika kipindi cha kwanza kupata magoli, kipindi cha pili umeona tulivyorudi, kipindi cha pili tumerudi na ushindi mzuri tu. Tukutana kipindi cha pili tukishinda hata goli 4 hata goli 3, lakini ndio hivyo, bahati mbaya imetokea, matokeo yaliyotokea ndio yale, goli 2 tumepata kipindi cha pili. Inshallah Mwenyezi Mungu katujalia tumepata pointi 3. Muhimu ni pointi 3. Tumepata pointi 3 katika mechi yetu ya mchezo wa 5, tupo sawa kwa pointi. Kama tuzidi magoli atajua wenyewe, kama tupo sawa magoli hiyo ni ya kwao. Sisi tunachotaka ni pointi 3. Na Jumamosi ile ni ligi, sawa? Hii kimataifa kaka. Sawa. Kimataifa sisi tunamkanyaga yule bwana na akija kushangilia wewe mwache aje. Sisi tunamkaribisha aje kushangilia. Sisi sasa tuna taratibu wa kupokea wageni. Kama yeye kampokea basi tunaenda kumpokea mzungu, lakini alipotoka mzungu kaondoka peke yake. Kwa hiyo kama yeye kampokea nani Mwarabu sijui bwana vita sijui mpigania vita huko kwao. Kama kampokea sawa, mwache ampokee. Ila sisi tunamwambia Jumamosi aje kuangalia mpira. Sio magimbi mzee. Aje kuangalia mpira kutoka ndani ya kitabu. Sawa? Kwa sababu sasa hivi Yanga wana process, wanacheza mpira mzuri. Sababu unaweza kuangalia mpira wa Yanga huku unakunywa chai, yani unakunywa chai, yani hata pressure hauna. Jasho halikutoki. Mpira unaangalia vizuri kabisa, yani kiburudani kabisa. Unasema ah, mimi naenda kuangalia Yanga bwana, tunaenda kufanya mazoezi. Simba tunafanya naye mazoezi sasa hivi, sio mpinzani wetu. Tukikutana na Simba, huyo sijui mtani, sijui Simba, sijui Kolo, sijui. Tukikutana naye tunafanya mazoezi tu kwake. Yaani timu zote za hapa ndani sasa tunafanya nazo mazoezi. Hamna kutusumbua.
Mechi yake na De Agosto ambao hawajacheza, hawajawahi kukutana pia. Unaionaje kule Angola siku ya Jumapili? Wewe kichapa Jumamosi, yeye ana kibarua kule Angola Jumapili.
Eh bwana, sikiliza. Wahenga wanasema ya Ngoso mwachie Ngoso. Sawa eh? Na ya nyani mwachie nyani. Yeye mwache akacheze kule, yeye kimpango wake siwezi kumuongelea. Nimuongelea nini mimi? Yeye kama atuongelea sisi mwache atuongelee. Na mashabiki wako kama watuambia sisi kwamba Jumamosi tunakufa, sawa, kifo kipo tu. Sawa. Hamna mtu anaweza kukwepa kifo. Kama yake anakuwa pia mwenyewe pia anaweza akafa vile vile. Sawa, mpira si dakika 90 ndio unachezwa. Ila mimi nakuhakikishia Jumamosi sisi hatufi. Sawa mjomba. Na kama tukifa Jumamosi, wewe njoo uchukue 5,000 kwangu mimi.
Tumeahidiwa shilingi 5,000 hapa kuja kwake yeye kama akifa Jumamosi.
Mimi nakupa 5,000 kama Jumamosi mimi nakufa, nakupa 5,000. Wewe niambie utakuja lini?
Tarudi baada ya mechi. Baada ya mechi mimi narudi hapa.
Baada ya mechi unakuja, si ndio? Njoo, mimi nikifa Jumamosi nakugea 5,000. Jumamosi mimi nitakuwa uwanjani. Ndo kawaida yangu, mechi zote Yanga ambazo anacheza taifa mimi nipo uwanjani.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba JNR Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.